Ambazo zimepata mafuriko. Kama wiki mbili hivi zilizopita tuliona Arusha kuna sehemu ambayo kulikuwa watu wapata mafuriko, na kulikuwa na video moja ilikuwa inatembea ikimwonyesha kijana mmoja, sijui aliteleza yule, akadumbukia kwenye maji akawa anapelekwa na maji.
Kwenye mtaro chu.
Lakini pia hata hapa Dar, unajua maeneo ya Jangwani mafuriko.
Mhm.
Jana nilikuwa naona clips mbalimbali zilikuwa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha mafuriko. Sasa tukasema jamani, tujihadhari, unajua na haya mafuriko, kwa sababu huwezi kujua, leo inaweza ikawa kwa mwenzako, kesho ikawa kwako. Unaona kwenye social media, unarudi nyumbani unaambiwa, au unapigiwa simu unaambiwa huku vitu vinaloa. Ni nini ufanye ili kujilinda na mafuriko? Ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya? Na hii ni kwa kila mtu wa kawaida. Yaani kama unajua tunatembea mabarabarani, kama ulivyoona ile clip ya yule kijana alikuwa anatembea tu barabarani akateleza akaingia akawa anapelekwa na maji.
Eh, ndio. Eh.
Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikakutokea hata kama wewe hauishi sehemu ambayo ina mafuriko, lakini kama uko mjini au uko sehemu ambayo mvua inanyesha ambayo mafuriko yapo, unatembea, anything can happen.
Ambayo imefurika.
Unajua inategemea sasa, inabidi mtu sisi wenyewe tuwe makini kivipi. Kwa wewe ambaye hauishi maeneo hatarishi, ila unatembea katika maeneo hatarishi, inapaswa tuwe makini.
Yeah.
Kwa mfano kama ile clip ambayo niliona watu wanaotembea jangwani pale, wamejiamini kwamba wameamini hapa kuna barabara, ushanielewa. Kwa hiyo tunaweza tukapita msururu wa pamoja hapa, tusije hatuwezi kuingia kwenye shimo. Lakini mvua inaponyesha mambo mengi yanatokea, mabarabara yanachimbika hayo, mashimo yanatokea.
True, true. True. True.
Wewe utaamini hapa hakuna shimo, kuko salama, lakini kumbe baada ya mvua kunyesha kwa muda mrefu na hatimaye kujaa maji, ile sehemu imemong'onyoka, haujadumbukia bado, haujaenda na mtaro au kwenye nani mto Msimbazi, huyo watu wakaanza kukutafuta, umedumbukia.
Kweli. Umedumbukia, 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 umedumbukia.
Kwa hiyo inabidi tuwe makini, lakini pia tuwe makini na watoto wetu wanapocheza, kwa maana katika maeneo mengine kuna watu wengine uswahilini kwa wameacha mashimo ya pwazi, mtu kachimba shimo lake hajafunika, hana karo. Kwa mwisho wa siku maji yanapokuwa yamejaa, hujui shimo liko wapi, tambarare wapi. Mtoto anacheza, mwisho wa siku kakanyaga bati, kadumbukia, kaenda nalo mpaka kwenye shimo la choo. Mwisho wa siku inakuwa hatari tena. Kwa hiyo inabidi tuwe makini kwanza watoto wetu kuwatazama, tunahakikisha kwamba hakuna kuzurura zurura. Kaa nyumbani utulie. Wewe ambaye upo nyumbani unaenda kazini, basi kwa makini unapotembea katika barabara hizi. Maji yamejaa, usijiamini kwamba hapa kuko salama, huwezi jua. Anything can happen, wazungu wanasema.
Mhm.
Sasa kwa wale ambao wanaishi maeneo hatarishi, mabondeni, jangwani, Kigogo, katika maeneo ambayo unajua maji yapo. Kila siku unatangaziwa jamani, mafuriko, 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 lakini watu wapo. Watu walibomolewa pale Jangwani, bonde la Jangwani walibomolewa kukakope, watu
Wataenda wapi mwanne?
Watu wakapelekwa Mabwepande.
wakaanza kubipu.
Watu wamehama Mabwepande.
Watu wakaanza kubipu mmoja baada ya mwingine, anaweka kibanda, mwingine kaja kaeka kiema, mara mwisho wa siku makazi yamerudi tena.
Wanarudi pale pale.
Tujionee huruma na sisi wenyewe. Ushajijua jamani, mafuriko hapa sehemu hii hatarishi, ama unajijua kama una uwezo wa kwenda kuishi mazingira mengine, unataka ukae mjini ili mambo yako yaende sawa, basi nishapoona vinyunyunyu vinaanza kukaribia karibia, vimvua mvua vimeanza anza kukusanya virago vyako, nenda kakae unapoenda kukaa huko, kwenda kuomba hifadhi kwa ndugu jamaa na marafiki.
Wanapeleke wapi? Wapi? Kama sina ndugu.
Mvua itakapoondoka unakuja unapiga deki lako, unasafisha tope, unaondoa chura, maisha yanaendelea. Lakini sio mvua inanyesha basi ndio unang'ang'ana hapo hapo, unajua serikali ipo tu, itakuja itanisaidia, itatupa misaada, basi mafuriko tutaletwa vyakula, tutaletwa mahema.
Sure.
Isiwe hivyo.
Yaani mimi kikubwa ambacho nadhani kwa mimi ningependa watu ambacho wajihadhari, especially wanaoendesha magari.
Mm. Mhm.
Sawa, mvua zikinyesha barabara zinakuwa zinajaa maji sana. Kwa mfano mimi kwetu Bunju huko, barabara zinajaa maji sana sana sana. Yaani lami ile lakini imejaa maji. Unaona? Kwa hiyo ukiwa unaendesha gari, unaona gari inavutwa.
Mm.
Inavutwa, inavutwa. Kwa hiyo waendesha magari wengi spidi ipungue kipindi cha mvua. Kwa sababu yani spidi, alafu na ukipelekwa na yale maji ndio kabisa unaweza ukaona ukapelekwa huku ukaenda kugonga huku ukapata maajali, na maji yana nguvu na yakijaa kwenye barabara, yani spidi zako mziweke pembeni kipindi hiki cha mvua.
Mhm. Na maji yana nguvu sana.
Hata kama mvua hainyeshi imeisha, lakini maji bado yamejaa, spidi iwe ndogo. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naendesha nikawa naona navutwa vutwa.
Mm.
Yani mbona gari mbona inavutwa, unaona naweza kuogopa. Okay, kwa hiyo nikapunguza mwendo kidogo, nikaanza kwenda taratibu. Lakini utakuta watu wengine pamoja na mvua hizi, pamoja na lami zimejaa maji hivi, bado anaenda maspidi 120.
Mhm.
Mwisho wa siku watu wanawaogesha.
Unatafuta nini? Mwisho wa siku unamwagia watu maji, unajua watu wako pembeni unaowaogesha. Mwisho wa siku mwingine, sisi kuna siku nakumbuka tulikuwa tuko kwenye gari, sikuwa naendesha mimi, alikuwa anaendesha mtu mwingine.
Mm.
Tuko nyuma kwenye gari, lakini sasa ile gari kwa sababu ya mvua hizi ikawa imejaa kama ina uvundo fulani. Kwa hiyo tukamwambia usiwashe AC, ache tufungue tu vioo hewa iingie kwa sababu gari ina uvundo.
Mhm. Mhm.
Mwanangu, kwani mbali tuliogeshwa maji wa ndani yameingia kudadeki, tulifunga vioo tukasema acha tu tuende na uvundo,
Alimind. Amefanya makusudi. Tuende wetu.
Eh.
tumeloa. Unaona, kwa sababu watu wengine hawa, jamani, mvua hizi, twendeni taratibu, angalia watembea kwa miguu. Mimi mwenyewe nishamwagiwa maji, unaona.
Na inaboa sana.
So nikiwa naendesha gari nakuwa very careful kwa sababu vishanitokea.